2027, mashirika ya kijamii yameibua wasiwasi kuhusu kile yanachokitaja kuwa mapungufu ya dharura katika sheria za uchaguzi nchini. Mashirika hayo yanataka Bunge, IEBC, mahakama pamoja na taasisi nyingine husika kuoanisha ratiba zinazohusiana na uchaguzi kufikia robo ya nne ya mwaka huu, yakionya kuwa kuchelewa kunaweza kuhatarisha uadilifu wa uchaguzi. Andrine Kilemi na maelezo zaidi.
Mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 umeanza rasmi zikiwa zimesalia takriban wiki 52 tu kabla ya Wakenya kuelekea debeni. Hata hivyo, mashirika ya kijamii yanasema safari hii haihusu tu kuwaandaa wapiga kura kwa siku ya uchaguzi, bali pia kurekebisha sheria zitakazosimamia mchakato mzima.
We insist that the perennial underlying constitutional questions around elections must be progressively settled.
Wakizungumza Jumatatu, viongozi wa Uchaguzi Platform, muungano wa mashirika ya kijamii yanayoshughulikia masuala ya utawala wa uchaguzi, umeitaka Bunge, IEBC na mahakama kuchukua hatua kabla ya kuingia rasmi katika msimu wa uchaguzi.
We urge the IEBC, working with the Civil Registration Services and the civil society, to conduct an independent audit, continuous cleaning, biometric verification and public inspection of the voter register before gazettement by the fourth quarter of 2026.
Wito huo unajiri siku chache baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu ya Malindi ulioibua maswali kuhusu muda wa kikatiba wa kufanyika kwa uchaguzi mkuu.
We also urge Parliament, because we think rather than waiting until next year once the elections is over, we feel that Parliament needs to enact pending amendments to the electoral laws by the end of the fourth quarter to harmonize these timelines and close the gap this ruling has exposed.
Na huku uchaguzi wa mwaka 2027 ukizidi kukaribia, maswali sasa ni iwapo mageuzi haya yatatekelezwa kabla ya siasa za uchaguzi kushika kasi au ikiwa baadhi ya maswali haya kuhusu uchaguzi yataendelea kusubiri hadi kampeni zitakapoanza. Andrine Kilemi, TV47.
Asante sana Andrine Kilemi kwa taarifa hiyo.